Mamlaka ya Mapato mkoani Geita imekamata shehena ya pombe aina ya Wakawaka Gin na Kasi Vodka zikiwa na jumla ya katoni 328 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 19 zikiwa na namba feki za mamlaka hiyo. Mbali na kukamata shehena hiyo ya vinywaji, pia mamlaka hiyo imekamata watu wanne wakiwemo wafanyabiashara wawili, msambazaji wa vinywaji hivyo pamoja na dereva waliokamatwa wakisambaza bidhaa hizo ambazo hazijalipiwa kodi huku zikiwa na namba za kugushi. Akizungumza na waandishi wa habari, meneja TRA mkoani Geita Hashim Ngoda amesema ulifanyika mtego na kufanikiwa kulikamata gari aina ya Toyota Hilux yenye namba za usajili T 396 DFC ikiendeshwa na Tungaraza Crispin.
Kulikamata gari hilo. Kwa nini tunasema vinywaji hivi ni feki? Vinywaji vyote vinavyozalishwa vinapaswa kuwekwa stempu halali ambayo inapaswa kuwa unique kwenye kila kinywaji, kwa sababu kila stempu ina namba maalum. Sasa kwa ukaguzi wa kawaida wa macho, kila kinywaji kinapaswa kuwa na namba unique. Hizi namba kila moja inatakiwa iwe na namba yake, lakini kwa bahati mbaya hivi vinywaji vyote mnavyoviona hapa, hizi namba zake zinafanana. Kwa hiyo hiki ni kiashiria cha kwanza kwamba hiki kinywaji, hizi stamp zilizobandikwa katika vinywaji hizi ni feki. Lakini ukiondoa njia hiyo ya kutambua stamp ambazo ni feki zilizobandikwa kwenye vinywaji, pia Mamlaka ya Mapato tunavyo vifaa maalum kwa ajili ya kuskani hizi barcode. Tunaposkani tunaweza kujua kwamba hii stamp iliyobandikwa katika kinywaji hiki ni feki. Na kwa kupitia hizo njia zote mbili tukajiridhisha pasi na mashaka yoyote kwamba hiki kinywaji, stamp zilizobandikwa kwenye vinywaji hivi viwili zote zilikuwa ni feki, na kwa maana hiyo mzalishaji wa kinywaji hiki alikuwa amekusudia kukwepa mapato halali ya serikali ambayo yana jumla kwa mzigo huu tuliokamata ambao ni katoni 328 ambao ulikuwa na ushuru wa 7,197,138 na senti 40. Alikuwa amekusudia kukwepa kodi hiyo. Sasa huu ni mzigo uliopatikana kwenye gari hili. Tunaamini kwamba
Meneja huyo amesema TRA ipo mtaani masaa 24 kufanya ukaguzi katika maduka mbalimbali na kwenye magari, na watakaobainika kufanya udanganyifu watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Sasa kwa taarifa hii nitoe wito kwa wazalishaji wote kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania tumejipanga, tuko tayari kwa ajili ya kuhakiki bidhaa zote zinazozalishwa. Tuna vifaa na tuna timu za kutosha ambao wapo mtaani, tupo mtaani masaa 24. Kwa hiyo wasijidanganye kwamba wanaweza wakabandika stempu feki na wakaweza kuuza bidhaa zao salama. Tutakagua bidhaa hizo madukani, tutakagua bidhaa hizo kwenye magari, na tunawahakikishia kwamba tutawabaini wote ambao wanafanya udanganyifu. Na pengine nitoe wito.
Subscribe MCL Digital.